Mzozo umeendelea kushuhudiwa kati ya gavana wa Siaya James Orengo na naibu wake William Oduol, chama cha ODM sasa ikiamua kumfurusha chamani. ODM tawi la Siaya ambalo linajumuisha viongozi wa chama wa kutoka maeneo bunge ya Ugenya, Ugunja, Gem, Rarieda, Alego, Usonga na Bondo lilisema kuwa serikali ya kaunti ya Siaya ni serikali ya ODM na maafisa wote waliochaguliwa na kuteuliwa wanatarajiwa kuchukua hatua kwa mujibu wa kanuni za masharti ya chama. Aidha, bunge la kaunti ya Siaya Jumatatu lilipiga kura ya kumng'atua madarakani naibu gavana huyo kutoka katika kaunti ya Siaya. Naam, samahani sana mpenzi mtazamaji kwa tashwishi hiyo ya picha na naambiwa kwamba na mwelekezi wangu kwamba taarifa hiyo utaweza kuirejelea baadaye. Naam, aliyekuwa kiongozi wa kundi maarufuku la Mungiki Maina Njenga Jumatatu hii alijiwasilisha mbele ya mahakama ya Nakuru ambako alikana mashtaka saba aliyosomewa akiwa kizimbani, akiwa ameandamana na mawakili wake ambao ni wanachama muungano wa upinzani wanaojumuisha Martha Karua, Jeremiah Kioni pamoja na Ndegwa Njiru. Njenga pia alikana shtaka kuwa anaongoza kundi la Mungiki nchini, huku mawakili wake wakikosoa idara ya DCI kwa kumkamata. Njenga aliachiliwa huru kwa bondi ya shilingi 100,000 na kuzuiwa kuzungumza na vyombo vya habari kuhusu kesi hiyo. Awali wafuasi wa Njenga ambaye aliwahi kugombea useneta wa kaunti ya Laikipia na pia kujitambulisha kama mhubiri, wakiwa nje ya mahakama ya Nakuru walipinga kukamatwa kwake, huku akifukuzana na maafisa wa polisi waliolazimika kutumia mabomu ya gesi ili kuwatawanya.